Tunafahamu siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwa king wa muziki wa Bongo Flava, Only One King, namzungumzia ALIKIBA, baada ya kutuachia albamu yake ya tatu tangu ameanza kufanya muziki ambao ameanza kufanya muda mrefu kidogo. Tunafahamu ni ngoma 16 na 4 tu ndizo ambazo watu wengi wamefanikiwa kuzisikia, na maanisha zilitoka kabla ya kuachiwa kwa album hii hapa. Album hii hapa imeweza kufikisha stream zaidi ya 100,000 kwa masaa machache tu tangu imeweza kuachiwa. So unaweza kuona mashabiki wamepokea kwa kiasi kikubwa sana. Moja kati ya nyimbo ambazo zimependwa na watu wengi ni Teke, ambayo ALIKIBA ameweza kuifanya kwenye maadhi fulani hivi akiwa na wasanii kutoka Afrika ya Kusini. Lakini pia Gimme That imekuwa ikizungumzwa sana kwenye maoni ya watu wengi sana ambao wameisikiliza album hii hapa ya ALIKIBA Only One King. Lakini si ngoma hizo tu, na Bwana Mdogo pia ambayo amemshirikisha msanii Pato Ranking, ambayo siku za hivi karibuni wawili hawa tuliwaona kipande cha Zanzibar. Story kubwa sio hiyo. Story ni kuhusiana na wale washikaji wote ambao wako karibu na ALIKIBA na waliweza kupokea mialiko yao tofauti tofauti kuhusiana na kujumuika naye pia kwenye shughuli ile pale. Moja kati ya waalikwa ambao walitokea pale ni Esha Buheti, ambaye tumefahamu amekuwa shabiki na dada wa ALIKIBA kwa muda mrefu sana. So Esha Buheti yeye kwa upande wake aliamua kuja kwenye listening party hii hapa, na alifika pale na kuweza kuzungumza na vyombo vya habari tofauti tofauti kuhusiana na kwa nini yuko pale, mwaliko aliupata vipi na vitu vingine kama hivyo. Sasa alichokizungumza Esha Buheti kwenye red carpet ni kama kimeleta tafurani hivi huko kwenye mitandao ya kijamii, na Esha Buheti alisema kwamba yeye amekuwa ni mwanafamilia na shabiki wa ALIKIBA kwa muda mrefu sana. Imekuwaje mwaliko ameupata kupitia Instagram account ya Kings Music? So hiyo ndio ilikuwa complaint kubwa sana ya Esha Buheti kwenye mchongo huu hapa. Amekuwa akialikwa kwa simu za moja kwa moja na ALIKIBA. Imekuwaje hii ya sasa hivi tena uzinduzi mkubwa kama huu kuweza kupostiwa tu kwenye account ya Kings Music, account ya record label, kualikwa kwenye uzinduzi wa album? Sasa issue hii hapa imeenda viral kidogo, na King mwenyewe ameamua kulizungumza swala hili hapa mara baada ya kushare post ya dada yake na shabiki yake pia Esha Buheti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ametanguliza samahani zake za dhati kabisa kwa dada yake kutokana na hiki ambacho kimeweza kujitokeza siku ya jana. Nazungumzia uzinduzi wa albamu yake kubwa. ALIKIBA ameandika, dada yangu Esha Buheti, you are my family. That's ulisikia nimetoa shukrani zangu za dhati na nikataka ukae kwenye upande wa familia yangu. Samahani kama sikukutaja, lakini mimi ndio ninavyokuchukulia kutoka moyoni. Pia katika watu wana nithamini, wewe upo kwenye top 3 na kuamini na kukupenda sana, ndio maana naweza kufunga safari nikaja mpaka kwako. Ni kwa sababu wewe ni family. Nisamehe dada yangu. So huu ni ujumbe wa ALIKIBA kupitia Insta story yake, na ameshare picha hii hapa ya Esha Buheti na ameandika ujumbe huu hapa. Esha ameamua kufungua moyo wake na kuongea yale ambayo alikuwa ndani ya moyo wake, kwa sababu ilikuwa tu kama coincidence, aliulizwa tu swali na akaamua kufunguka, na kumbe imekuwa serious kiasi hiki. ALIKIBA ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kulitolea ufafanuzi hili na kuomba samahani kwa Esha Buheti kwa kile ambacho kimetokea. Ndo mazuri ya waungwana hao, ukikosea tunaomba samahani na maisha mengine yanaendelea. Takusogezea pia ambacho amekizungumza Esha Buheti hapa hapa. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako cha namba moja cha habari. Asante kwa DSTV wanakuambia zigo kama lote. Kwa shilingi 9,900 tu unaweza kujiunga na kifurushi cha DSTV Poa na ukashuhudia chaneli mpya ya Maisha Magic Poa, na humo ndani kuna Salama na ambayo leo ni exclusive na ALIKIBA pia. So kaa karibu na DSTV. Kama bado hujajiunga, jiunge sasa hivi ili usipitwe na hii kubwa ya leo. Lakini pia Original Comedy watubaki pamoja na TID na Chidi Benz ni kupitia DSTV pekee. Endelea kutufuatilia sisi na maoni yako ni muhimu sana kwenye huu msamaha wa ALIKIBA kwa Esha Buheti.